بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko katika Jiongezee Maarifa na mada yetu kubwa ni Uislamu katika Afrika Mashariki, na alhamdulillah tunamshukuru Allah tumefika kipindi namba 6, na kwa ufupi tu tumeona kwamba tunaweza tukafika, kama tutakwenda tunaweza tukafika hata vipindi 100 katika mada hii, lakini labda tukifika pahala fulani itabidi tusimame tugeuze tanga tuelekee upande mwingine.
Naam. Naam.
Naam, tumalizia na Sheikh Muhyiddin. Sheikh Muhyiddin tumeona mchango wake na kazi alizozifanya, bado hatujazigusa. Tumekuja juu juu tu, lakini tumepata ufahamu kwamba huyu mtu vile vile alikuwa na vitabu vyenye kujulikana alivyoviandika, na tumejaribu kuhesabu, tumepata vitabu kama 7, sio kama tulivyoambiwa kabla kwamba ni vitabu vitatu.
Naam. Naam.
Sasa tulipoacha tumemtaja yeye, lakini hatujawazungumza watoto wake.
Naam.
Hebu tuanzie kwanza kuwazungumza watoto wake. Tukishamaliza kuzungumza watoto wake, sasa tuanze na mwanafunzi wake wa kwanza, alafu tumzungumze kwa kadri tunavyoweza, alafu tumtizame na yeye amewatoa nani.
Naam.
Unajua mara nyingine anaweza mwalimu asizungumzwe, lakini wakazungumzwa wanafunzi, basi kutokana na wale wanafunzi na kwa ilmu waliokuwa nayo, basi watu wasema mwalimu alikuwa hatari.
Naam. Naam. Naam.
Tuanzie hapo.
Naam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nakushukuru Mwalimu Hamza kwa kunikaribisha tena, na kama tulivyomaliza kumzungumzia Sheikh Muhyiddin, na leo tukiwa tunaanza kuwazungumzia wanafunzi wake, lakini kabla kuwataja watoto wake Sheikh Muhyiddin. Sheikh Muhyiddin katika kipindi kilichopita tulitaja mmoja katika watoto wake kuwa anaitwa Abdurrahim, na huyu alifariki akiwa ni mdogo, lakini katika watoto wake ambaye alioshtahar Unguja na alikuwa akijulikana, na hata yeye Sheikh Muhyiddin katika vitabu vyake akiandika kunia yake alikuwa akiandika Abi Tayyib.
Naam.
Mmoja katika watoto wake ambaye ni Tayyib. Huyu Sheikh Tayyib bin Muhyiddin Kahtani alikuwa ni mmoja katika maulama wa Unguja ambayo hakujulikanwa kama baba yake, sababu baba yake alishika ukadhi na akawa na wanafunzi, lakini na yeye alikuwa ni mmoja katika wasomeshaji Unguja, na yeye amefariki mwaka 1294. Huyu Sheikh Tayyib. Vile vile katika watoto wake anatajwa Sheikh Muhyiddin alikuwa naye mtoto anaitwa Ali, lakini huyu sikupata habari zake. Kwa hiyo kwa ufupi habari ambazo zilizokuwepo za watoto wake ni hao, kuwa ni Sheikh Abdurrahim ambaye amekufa mdogo, Sheikh Tayyib na Sheikh Ali, ambaye habari zao si refu za kutosheleza hizo.
Ndio. Tayeb. Hajajaliwa mwanamke walikuwa kwa wanawake.
Mwanamke walikuwepo katika hao, ndo mmoja ni katika bibi yake Sheikh Hamdani.
Aha.
Sheikh Hamdani ambaye ni mjukuu wa Sheikh Muhyiddin Kahtani kwa upande wa mtoto wake wa kike. Naam.
Sasa ustadh, tumemshamuona kwamba alikuwa na watoto na vile vile mtoto mwema huza baba mwema haza mtoto mwema.
Naam. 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 Naam.
Mzee wa shari basi atakuwa shari, huwa nadra mzee wa shari akaja mtoto mwema.
Naam.
Sasa hebu tuanze taratibu.
Naam.
Nafikiri tukimtaja mmoja na wanafunzi wake, na umesema utataja wawili tu, nafikiri hichi kipindi chetu namba 6 tutakuwa tumeshamaliza, lakini tutajitahidi pale tutapoingia Rajab tuwe na vipindi zaidi, baada ya kuwa na kipindi kimoja kwa wiki, ala akali tuwe na vipindi viwili kwa wiki, katika mwezi tuwe na vipindi 8, tukipata na Shabani 8 vingine 16, kwamba hata tukija Ramadhani tutasita na mkondo huu.
Naam. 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 Naam.
Ramadhani tutaingia katika masala ya Ramadhani na yale mengine ambayo ni muhimu watu kuyasikia, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa zaidi katika ibada.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tutaingia kueleza mengine, lakini tunajitahidi hapa tulipo tuwe na vipindi ziada katika wiki.
Naam.
Sasa tuanze mwanafunzi wake wa kwanza.
Inshallah. Na mwanafunzi ambaye tutaanza mwanzo au wa kwanza ni Sayyid Ahmad bin Salim. Huyu Sayyid Ahmad bin Salim, yeye jina lake ni Ahmad bin Salim bin Abi Bakar bin Abdullah bin Salim bin Ahmad bin Abdullah bin Ali bin Sheikh Abi Bakar bin Salim.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa nasaba yeye ni anatoka katika kizazi cha Ali bin Sheikh Abi Bakar bin Salim, ambaye Sheikh Abi Bakar bin Salim takriban watoto wake wote dhuria yao ilikuwepo huko Afrika Mashariki.
Tayib.
Katika hao ni dhuria hii ya Sayyid Ali bin Sheikh Abi Bakar bin Salim. Huyu bwana Sayyid Ahmad bin Salim amezaliwa Moroni Ngazija, na amesoma kule kwa maulama waliokuwepo kule, na amekuja hapa Unguja hali ya kuwa akamdiriki Sheikh Muhyiddin Kahtani, akasoma kwake sana na mpaka akatokea kuwa ni mwanachuoni mkubwa, na akaoa katika kabila miongoni mwa kabila la masharifu katika kabila la Shatiri. Na hapa tapenda kueleza kwa ufupi hawa mashatiri. Sheikh Abdullah Saleh katika kitabu chake cha Wafalme wa Kibusaidi wa Unguja ameeleza, amesema mashatiri ndio Waarabu wa mwanzo kuja kufanya maskani yao mjini Unguja.
Ndio.
Ilipokuwa mjini tayari ishafanywa ni makao makuu na ni pahala pa kukaa watu rasmi na kuwa ni mji, basi Waarabu wa mwanzo waliokuja, Sheikh Abdullah Saleh anasema ni mashatiri, wao wametoka Chole Mafia, na walipokuja hapa wakawa ni watu wanaoheshimika, na wakati ule wakawa kabla ya Sultan Said hajaja, wakati ule Unguja iko chini ya wale masultani wa Mwinyi Mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo wakawadiriki wale, wakawa nao pamoja, na hata alipokuja Sultan Said alikuwa akiwaheshimu sana mashatiri, yeye pamoja na Sultan Majid, ambapo Sheikh Abdullah anasema kuwa hakuwa Sultan Said wala Sultan Majid akivunja kauli mbele yao hawa masharifu wa kishatiri. Kwa hiyo Said Ahmad bin Salim baada ya kuoa kwa mashatiri walikuwa wakimpenda sana, wakimtanguliza mambo yao yote mpaka wakamtawalisha msikiti wao wa Ijumaa wa Forodhani. Hapa haya ni mambo ambayo kaeleza Sheikh Abdullah Saleh. Sheikh Burhani bin Muhammad Mkelle katika kitabu chake cha Tarehe ya Ngazija amemtaja Said Ahmad Salim, lakini yeye kaeleza kwa namna nyingine.
Ndio. Ndio.
Yeye kasema kwa huyu bwana kazaliwa Ngazija, kasoma Ngazija, na amekuja Unguja wakati wa ufalme wa Said Majid.
Ndio.
Sheikh Abdullah huku amesema amekuja katika wakati wa Said Said.
Said, naam.
Yeye amesema amekuja wakati wa Sultan Majid, na Sultan Majid alipomjua na akapata habari za Said Ahmad bin Salim kuwa ni mwanachuoni, ndo akampa ukadhi.
Ndio.
Hali ya kuwa huku Sheikh Abdullah anasema kuwa ukadhi alipewa kwa sababu wale masharifu au wakwe zake mashatiri walimuomba Sultan Said kwa bwana, tufanyie huyu awe ndo kadhi wetu.
Mashatiri. Asimamie mambo yao.
Kwa hiyo Sultan Said akakubali Said Ahmad bin Salim awe ni kadhi wa mashatiri na kila anayetaka kuhukumiwa na yeye. Hapa tunatakiwa tufahamu mfumo wa ukadhi uliokuwepo.
Mfumo wa ukadhi huu tunaofahamu sasa hivi kulikuwa hakuna mfumo kama huu. Kwanza kulikuwa hakuna ofisi kama ofisi ya kadhi.
Ya kadhi, naam.
Ilikuwa mtu akiwa na jambo lake kwa hao makadhi wanaofahamika anawafuata, wanamhukumia, lakini hukumu kubwa zote alikuwa akihukumu mwenyewe Sultan Said kila siku Alhamisi, na alikuwa pahala akihukumu panaitwa Baitul Hukm, ndio alikuwa akihukumu. Lakini vile vile hapa katika kugusia hili la Sheikh Burhan na Sheikh Abdullah, haya anayosema Sheikh Abdullah yana nguvu zaidi, na sababu yake ni kuwa Said Mansab bin Ali, Said Ahmad Mansab bin Ali ambaye yeye ni mjukuu wa Said Ahmad bin Salim.
Ndio.
Said Ahmad bin Salim anakuwa ni babu yake.
Ndio.
Yeye ameeleza kuwa Said Ahmad bin Salim kaja Unguja wakati wa ufalme wa Sultan Said. Kwa hiyo hii kauli ya Sheikh Burhani kidogo tutaitia, hatusemi kwa ni makosa, huenda alisahau au nukuu yake aliponukuu. Kwa hiyo usahihi ni kuwa Said Ahmad bin Salim kaja Unguja wakati wa Sultan Said na kuwa akaoa kwa mashatiri na wakamtawalisha uimamu wa msikiti wa Ijumaa Forodhani, na wakamuomba Sultan Said awe ni kadhi kwa hukumu wao, na kila ambaye atakubali kuhukumiwa na yeye, ndivyo alivyoamua Sultan Said.
Ndio. Forodhani.
Naam.
Hapa tunakuta kwamba Almafazi wamejenga msikiti wa Ijumaa wa Malindi, Mashatri wamejenga msikiti wa Ijumaa wa Forodhani.
Naam. Forodhani. Naam.
Hii tarehe ni muhimu sana watu kuelewa, na wanavyosema kwamba ule msikiti wa Ijumaa wa Forodhani, ingawa sasa hivi umefanywa marekebisho, lakini ulibakia kama ulivyokuwa miaka yote, ulibakia kama ulivyokuwa, ila tu mambo ya boriti basi.
Naam. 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 Ndio.
Lakini sasa hivi umefanywa marekebisho mengi sana.
Naam.
Hata ukienda kuswali pale utaona marekebisho mengi sana, na ni mmoja katika msikiti unaopata jamaa kubwa baina dhuhuri na alasiri na hata magharibi vile vile.
Mm.
Misikiti miwili hii inapata jamaa kubwa sana.
Naam.
Tayib, sasa Said Ahmad bin Salim tumemwona na tumemwona umetuchukua, anatoka kwao na anatoka kwao kisha hakuwa ni kawifa, lakini anakuja anakutana na Sheikh Muhiddin Al-Qahtani, na kutokana kukutana na Sheikh Muhiddin tunamnasabisha ni katika wanafunzi wake.
Naam. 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 Mm. Wanafunzi.
Sasa hapa panatutosha, panatosheleza kabisa.
Naam.
Lakini sasa umesema utatupa wanafunzi wake wawili, kwa hivyo tuje katika wanafunzi wawili fulani, huyu fulani mweleze alipozaliwa, mweleze naye amechota vipi ilmu, alafu anatembea kidogo na yeye kafanya nini.
Naam. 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 Naam.
Naam, tuanzie hapo.
Naam. Kabla ya hapo nilitegemea tutaeleza kwa ufupi zaidi, maana tumetaja tu, lakini tueleze japo kwa ufupi kuhusu msikiti wa Ijumaa Forodhani.
Ndio, ndio msikiti wa Ijumaa Forodhani. Tayeb.
Msikiti wa Ijumaa Forodhani umejengwa mwaka 1228, ndio mwaka uliojengwa msikiti wa Ijumaa Forodhani, na waliojenga ni mashatiri.
Ndio Mashatiri. Aha.
Japo Sheikh Abdullah ameeleza katika kitabu chake cha Wafalme wa Kibusaidi, amesema kuwa baadhi ya watu wanasema kuwa msikiti huu umejengwa na kabila la Al-Muharmi Maibadhi, lakini anasema yeye anachogundua ni kuwa huyu bwana Al-Muharmi ambaye ni Sheikh Said bin Saif Al-Muharmi, yeye aliujenga upya ule msikiti baada ya kupigwa msikiti na dharba, kwa aliujenga kimbunga, alafu akaujenga upya, lakini waliojenga mwanzo ni mashatiri asli waliojenga.
Naam. Maibadhi. Naam. Kimbunga kile pia kimbunga. Ndio. Asili Mashatiri ndio asili waliojenga. Sawa sawa.
Lakini vile vile ameeleza Sheikh Abdullah kwa msikiti huu ulikuwa ukitumiwa na masuni na maibadhi kwa wakati mmoja, na anasema kuwa hakuna mfalme yoyote wa Kibusaidi ila jina lake limetajwa katika hutuba za Ijumaa akitajwa, ambaye msikiti ule.
Naam, kwa wakati mmoja.
Na vile vile ameeleza kwa siku ya Idi walikuwa wanakuja masuni mapema asubuhi, wanaswali swala ya Idi, wakimaliza anakuja mfalme na maibadhi, kisha wanaswali na wao tena swala ya Idi,
Yani Idi ile ikiswaliwa na Sunni kwanza, alafu wanakuja maibadhi nao.
alafu anakuja maibadhi.
Tayib, tayib, tayib.
Lakini hii tunapata kuona tu mazingira gani yalikuwepo ya tasamuh na namna gani watu walikuwa wakivumiliana kimadhhab bila kuwepo na migongano wala dosari.
Naam. Lugha yake leo malumbano. Naam, tayib.
Kwa hiyo msikiti huu ulikuwa ukitumika na masuni na maibadhi.
Ndio maibadhi.
Tukija kabla ya kuwaeleza wanafunzi wa Sayyid Ahmad bin Salim, tutaja habari yake ya kufariki, kwa sababu tukianza kuingia hao tutasahau.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa Sayyid Ahmad bin Salim, yeye Sheikh Abdullah Saleh amesema kuwa amefariki mwisho wa utawala wa zama za Said Majid kwa mwaka 1287.
Naam.
Lakini katika bahthi nilizofanya nimekuta katika kitabu cha khutba ambayo kilikuwa kinatumika pale msikiti wa Ijumaa Forodhani, ambayo inathibitisha kweli majina ya hao wafalme ilikuwa ikitajwa kwenye khutba zile.
Forodhani. Naam.
Khutba ya pili yako majina ya wafalme walikuwa wakitajwa pale. Katika daftari lile la khutba ambalo ni la asli la mkono, imetajwa tarehe ya kufariki Sayyid Ahmad bin Salim kuwa yeye amefariki tarehe 19 Ramadhani mwaka 1282, sio 1287 kama alivyosema Sheikh Abdullah.
Sheikh Abdullah. Tayeb.
Kwa Sheikh Abdullah huenda na nukuu yake, lakini na mimi nimepata nukuu hiyo imeandikwa hasa kwa mkono wa Sayyid Ahmad bin Salim, na aliandika ni mmoja katika mashatiri ambaye Sayyid Ahmad bin Salim anakuwa ni jamaa yake. Yeye ndo kaandika kuwa amekufa mzee wetu Sayyid Ahmad bin Salim usiku wa siku ya Jumanne tarehe 19 Ramadhani 1282, ambayo kwa Kiingereza na kwa katika mwaka 1866 takriban.
Tayeb.
Kwa hiyo hii ni tarehe yake ya kufa.
Tusite hapa alafu tutaendelea.
Naam. Naam.
Maji wetu naiona tarehe, na leo tarehe katika wanaosoma tarehe sio kama zamani kwamba walikuwa wakisoma ni hadithi tu. Tarehe siku hizi unasoma na hisabu vile vile, na unapofanya hesabu ndio unaweza kulinganisha kuona kwamba tukio hili ukiambiwa yeye ana miaka 80 lakini halafu amezaliwa kama miaka 20 iliyopita, so hapo utaanza kuwa na wasiwasi katika.
Naam. Naam. Naam.
Naam, umetueleza vizuri sana juu yake shekhe huyu. Sasa yeye ndo amekuwa ni mwalimu kutokana na kwamba yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhiddin, na vile vile katika huu upande wetu wa elimu ya dini hii ya Kiislamu unakuwa anatafutwa mwanafunzi mkubwa, alafu ndipo wanakuja wengine.
Naam. Wa Sheikh Muhiddin. Naam. Naam. Naam.
Na taratibu hii huikuti katika sekula.
Naam.
Sekula utatajwa tu wanafunzi isipokuwa tu utaambiwa yeye alipasi vizuri tu, lakini sio kwa namna hii.
Naam. Naam.
Sasa hebu tuanze sasa, na ndo tamaliza kipindi.
Naam.
Wanafunzi wake wawili, twende taratibu, twende taratibu, tusiwe na haraka, tuweze kufahamu huyu bwana ameshakuwa alim, ametoka kwao, amekuja amesoma kwa Sheikh Muhiddin.
Naam.
Sasa ameshasoma kwa Sheikh Muhiddin, kafanya nini sasa? Tayeb, tuendelee.
Naam, tukitaja wanafunzi wake Sayyid Ahmad bin Salim alikuwa na wanafunzi, lakini waliojulikanwa ni hawa wawili ambao tutawataja.
Ndio.
Wa kwanza ni Sheikh Muhammad Mukalla bin Adam Al-Qumri Ngazija, ambaye huyu ndio baba yake Sheikh Burhan Mkelle. Na huyu bwana akaitwa Muhammad Mukalla sababu baba yake huyu bwana Adam alikuwa na rihla mara kwa mara za kwenda Mukalla, na hata alipozaliwa katika wakati ule ule pia alikuwa katika safari zake za Mukalla. Kwa hiyo huyu bwana akapewa hili jina la Muhammad al-Mukalla, ambaye sisi kwa Kiswahili tunasema Mkelle, lakini Mukalla ni mji uliokuwepo Hadhramaut. Huyu Sheikh Muhammad bin Adam yeye kazaliwa Unguja mwaka 1272. Amezaliwa Unguja mwaka 1272, na mzee wake alimpeleka kusoma Qur'ani kwa mwalimu mmoja alikuwa akiitwa Maalim Amir. Maalim Amir ambaye baadhi ya waandishi walioandika tarehe kuhusu Sheikh Burhani wameeleza kwa Sheikh Burhani ndo amesoma kwa Sheikh huyu, kinyume, ambaye Sheikh Burhani mwenyewe katika kitabu cha tarehe ya Ngazija akamtaja baba yake kuwa baba yake ndo kasoma Qur'ani kwa bwana huyu.
Kinyume. Tayeb.
Kwa hiyo hapo kidogo katika kunukuu kuna utata, lakini huyu bwana amesoma zaidi kwa Sheikh Muhammad Mlomri.
Ndio, ndio.
Sheikh Muhammad Mlomri ambaye ni baba yake Sheikh Ahmad Mlomri, ambaye ndo amesoma kwake. Na huyu bwana Sheikh Muhammad Mlomri alikuwa ni katika watu wa cha Mungu na walikuwa hawapendi ushindani kabisa, na ndio maana alikuwa hasomeshi ila watu wake wa karibu sana.
Sheikh Muhammad
Sheikh Muhammad Mlomri,
tofauti na Sheikh Ahmad.
Sheikh Ahmad.
Na tayib.
Sheikh Muhammad Mlomri alikuwa amejificha sana, na waliobahatika kusoma kwake ni huyu baba yake Sheikh Burhan, Sheikh Muhammad Mkalla bin Adam.
Naam.
Na vile vile Sheikh Muhammad Mkalla yeye amechukua ijaza ya Tariqatul Qadiria kwa Sheikh Uwesu moja kwa moja, na silsila yake ipo tena ya mkono tena refu kamili kwa khati ya Sheikh Uwesu mwenyewe.
Moja kwa moja. Tayib.
Kwa yeye kampa ijaza huyu bwana Sheikh Muhammad Mkalla bin Adam Al-Qumri Ngazija.
Sheikh Mustafa, takuomba katika vipindi vyetu vingine usione tabu kutukusanyia vitabu hapa tukawaonyesha watu hasa hivi vilivyoandikwa kwa mkono.
Naam. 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 Naam.
Tumezungumza mimi na wewe kwamba mi leo nikiandika tena niandike kwa Kiswahili na naandika kwa kutumia laptop, sio?
Naam. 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 Naam.
Basi pale pale nafuta kwa backspace ama nafuta kwa delete, lakini umeonyesha katika maandishi yaliokuwa kaandikwa kwa mkono, mtu anateremka hafuti na ameandika kwa Kiarabu.
Naam. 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 Naam, sahih.
Nazungumza mimi nimeandika kwa Kiswahili, futa futa futa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utafurahi kwa hisani yako tutapokuja katika vipindi vingine pachafue hapa tuvione vitabu inshallah.
Naam. Inshallah. Kwa hiyo huyu Sheikh Muhammad Mkalla alibahatika kusoma kwa Sheikh Muhammad Mlomri, kwa sababu Sheikh Muhammad Mlomri haikupokelewa kupata wanafunzi, hakuwa na darasa kubwa ya rasmi, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu aliyojificha na mtu alikuwa ni mcha Mungu wa hali ya juu, kwa hiyo alibahatika ni huyu bwana, na tumesema amechukua ijaza Tariqatul Qadiria.
Na mlombe
Kwa hiyo yeye Sheikh Muhammad Mkalla bin Adam tariqa yake ni Tariqatul Qadiria, kachukua kwa Sheikh Uwaisu moja kwa moja yeye.
Sheikh Uwaisu mwenyewe Qadiri moja kwa moja. Tayib.
Na huyu bwana amefariki tarehe 9 Shawwal mwaka 1343. Huu mwaka 1343, baada ya kufanya bahthi na kuandika mambo mengi kuhusu maulama, nilichogundua kwa sisi Afrika Mashariki tunaweza kusema ndio mwaka wa huzuni, kwa sababu mwaka huu ndio walikufa wanavyuoni wakubwa wote.
Oh.
1343 wanavyuoni wakubwa wote wa Afrika Mashariki wengi wao wamekufa katika mwaka huo. Habib Ahmad bin Sumeti, Sheikh Abdullah Bakathiri, Habib Jaafar bin Zeni, Sheikh Pate Mdogo, Habib Abdullah bin Said Al-Bidh, mshafahamu bwana huyu bwana Sheikh Muhammad Mkalla na wengine wengi ambao wamekufa katika mwaka huu 1343.
Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana amefariki katika tarehe 9 Shawwal. Huyu ni mwanafunzi mmoja wa Sayyid Ahmad bin Salim. Mwanafunzi wa pili ni mwanawe mwenyewe Said Muhammad bin Ahmad bin Salim ali Sheikh Abubakar bin Salim, ambaye huyu bwana amezaliwa Unguja mwaka amezaliwa tarehe 11 Shaaban mwaka 1257. Ni tarehe ameitaja Sheikh Abdullah Saleh katika kitabu chake. Huyu bwana amesoma kwa baba yake, lakini vile vile kasoma kwa Sheikh Fadhil bin Ali Mbangwa.
Mbangwa
Na Bangwa inajulikana ni katika miji iliyokuwepo Komoro.
miji ya Komoro. Naam.
Na hapa kuna ishkali ya kilugha. Kuna baadhi ya watu wakimtaja Sheikh Abdullah Muadhin, wakimwandika kwa Kiarabu wanaandika Sheikh Abdullah Muadhin Al-Baghawi, kwa kusema hii Baghawi ndo Bangwa.
Al-Baghawi ndo Bangwa.
Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu kisarfa haikubali, inachokubali labda waseme Al-Bangawi. Al-Bangawi maana yake mtu wa Bangwa. Na ndo kwa Kiswahili hata Sheikh Abdullah Saleh alipomtaja huyu bwana amesema Mbangwa, Mbangwa Mngazija. Sheikh Fadhil bin Ali ambaye huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani, tutakuja kumueleza. Kwa hiyo hawa ndio mashehe wakubwa wa Said Muhammad bin Ahmad bin Salim. Na huyu bwana kama alivyoeleza Sheikh Abdullah, baada ya kufa baba yake, yeye ndio alishika ukadhi, nafasi ya baba yake, na akaendeleza yale darasa zilizokuwepo msikiti wa Ijumaa Forodhani.
Tayeb.
Kwa sababu msikiti wa Ijumaa Forodhani kama anavyoeleza Sheikh Abdullah ulishikwa na wasimamizi walikuwa ni mashatiri, ambapo hata yeye kaeleza kwa ufupi kuwa walitokea ule msikiti haukuwa mkubwa hivyo, ulikuwa ukitosha watu 600, Na chingine alichosema Sheikh Abdullah kuwa ndo msikiti pekee Unguja nzima ambaye kibla yake ndo madhubuti zaidi ya kuelekea Al-Kaaba.
Mashatri.
Ushafahamu? Kwa hiyo akasema kuwa mmoja katika watoto wa Mwinyi mkuu waliokuwepo aliuza nyumba yake, aliondosha nyumba yake nyuma, akazidisha ule msikiti kidogo. Na ndio maana anasema ule msikiti ukitizama kwa mbele mpana, ukirudi nyuma umejibana kidogo, kwa sababu ile ndio ilikuwa nyumba yake, akajitolea yule bwana kwa ajili ya kuongeza msikiti. Kwa hiyo na yeye Said Muhammad bin Ahmad bin Salim alikuwa aliendeleza kusomesha pale darasa, na katika waliosoma kwake yeye ni mtoto wa ndugu yake wa kike ambaye yeye anakuwa ni amemwozesha vile vile mwanawe, anakuwa mkwe wake, lakini pia ni mtoto wa ndugu yake wa kike ambaye ni Said Mansab bin Ali au Said Ahmad Mansab bin Ali.
Said Mansab mwenyewe.
Yeye anamuita Said Muhammad kuwa ni mjomba, anakuwa ni mjomba wake, na Said Ahmad bin Salim anakuwa ni babu yake.
Sasa.
Kwa hiyo yeye ndo aliyemlea Said Mansab bin Ali na akawa anakaa naye na ndiye aliyemsomesha. Na huyu bwana Said Muhammad bin Ahmad hakuishi umri mrefu sana, kwa sababu yeye alikwenda hija mwaka 1299. Alipokwenda hija akafariki kule kule Makka. Alifariki kule kwa sababu alipata taun. Kwa hiyo akawa amepata ishal, kuharisha kutokana na ile taun, mwisho akafariki kule kule. Maana alifariki yeye tarehe 18 Dhulhijja 1299. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri wake takriban alikuwa na miaka 42 tu. Kaishi umri wa miaka 42 Said Muhammad bin Ahmad, lakini ameishi alikuwa ni kadhi.
Naam.
Na hapa tumetaja kwa yeye alikwenda Maka, lakini na baba yake pia alikwenda hija. Said Ahmad bin Salim yeye alikwenda hija mwaka 1252 kabla ya Sheikh Muhiddin kwenda pamoja na Sultan Said.
Sultan Said.
Yeye alikwenda mwanzo 1252 kisha akarudi na akaishi umri, maana yake umri alioishi Said Ahmad bin Salim kwa kukadiria anaweza kuwa amefika miaka 60 kwa umri toka kuzaliwa Said Ahmad bin Salim, mwanawe Said Muhammad, na yeye mpaka kuja kufariki kuna umri hapa, na tukirudisha nyuma toka kuoa na nini tunaweza kukadiria anaweza kuwa amepata miaka 60 kwa kukadiria. Naam.
Najua nimejaribu kutizama hawa mashehe waliopita.
Naam.
Leo tumemtaja Sheikh Muhiddin, tumepata umri 86, lakini ukiwatizama wengi
Naam. Naam.
hapa 60 ndo mwisho wao, wote 60 ndo mwisho wao, hawajafika mbali sana.
Naam. Naam. Naam.
Na kitu ambacho mimi kinastajabisha labda na watazamaji wetu vile vile, kwamba hawa mashehe hawa walikuwa mbele wakati na wameondoka katika wakati ambao unaweza ukasema sio.
Naam. Naam. Naam.
Maanake kwa nini nazungumza, tutakuja kuona wengine, lakini Sheikh Muhiddin safari yake ya hija, hebu fikiri, watu wanaandika leo dari, lakini mtu anaandika ya kuchupia tu, lakini yeye ameanza tangu wanatoka hapa mpaka wanafika, na namna alivyoitekeleza hija na alipoikamilisha hija, hajasema kwamba pale kaibwaga kalamu, lakini tena mpaka anarudi mpaka anakuja, unapata mashaka saa nyingine kukaa ukafikiri hawa walikuwa vipi?
Naam. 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 Naam.
Maanake nyuma tumemzungumza vile vile kipindi namba 4 kama sijakosea, tumemzungumza Imam Nawawi vipi na umri wake, namna kazi alizofanya na umri wake na alipoaga dunia, unakuwa lugha ya zamani kizungumkuti.
Naam.
Tayib, sasa tumalize, labda tumalize.
Naam.
Tumempata Sheikh Muhiddin, tumepata na wanafunzi wawili, mmoja tu tumempata mwanafunzi mmoja, alafu yule mwanafunzi mmoja
Naam. Mwanafunzi wake mmoja tumepata mmoja mwanafunzi wake wawili.
wanafunzi wake wawili.
Naam.
Nafikiri kuna uzuri sasa wa uandishi unahitajia kwamba kwa namna hii unavyozungumza na uandishi unataka uwe hivi kwamba unamwandika shekhe mkubwa, wanafunzi wake wangapi?
Naam. Naam. Naam.
Tumesema wewe utawachukua ni
Tumewataja 10.
lakini naanza na wawili.
Naam.
Tayib, lakini katika wawili umechukua mmoja tu, alafu yule mmoja naye katoa matawi.
Naam. Mwanafunzi.
Tutasita hapa.
Naam.
Tutasita hapa, lakini hapa tuliposita ndipo tutapoanzia.
Naam.
Na kwa kweli tumepata faida kwamba hasa tulikuwa tunauzungumza msikiti wa Ijumaa ambao ndo tunaambiwa aliujenga Sheikh Muhyiddin, lakini tumepata faida kwamba kabila la Almafazi ndio lojenga, lakini naye alitoa mchango katika ujenzi.
Naam.
Lakini tulipotoka pale tukachupa, tukapeleka faida nyingine msikiti wa Ijumaa wa Forodhani Mashatani.
Wa Forodhani. Naam.
Na ukaja kutueleza kitu ambacho hatukuwa tukikijua kwamba pakiswaliwa sala zaidi mbili, kiswaliwa sala ya masuni na masuni ndio wengi kwa vyovyote vile, lakini hawajachukuliwa kwamba wao ni wengi, lakini walitangulizwa, alafu maibadhi wakaja.
Naam. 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 Naam.
Na hili umejaribu kulionyesha na kulifahamisha kwamba hii migogoro iliyozuka leo, hitilafu na nini, ni mambo ambayo ya kuchochewa na maorientalist hawa, lakini watu wakiheshimiana na wakikaa pamoja.
Naam.
Basi watazamaji wetu, sina la kusema kwa sababu mimi ningependa tuendelee, lakini wakati hauko pamoja na sisi. Wengine huzungumza wakati si rafiki. Vipi wakati utakuwa rafiki? Wakati hauko na sisi. Basi hadi mara nyingine tena, usiwache kuwa pamoja na sisi, na tutajaribu kufanya kwa kadri tunavyoweza katika kuhariri editing, tukupeni kila wakati link zetu kutoka kipindi cha kwanza mpaka tutapokuwa tunafika. Ustadh Mustafa, nakushukuru.
Jazakumullah khair.
Nakushukuru sana sana, naendelea na kufanya kazi hiyo, na unanifanya hata na mimi ninachungulia hapa na pale ili nijue na kuuliza vipi. Naye Maliki hapa, huyu ni mtu katika kamera amefanya kazi nzuri sana, japokuwa yeye haonekani. Sasa maana yake kinasifiwa chakula lakini mpishi hatajwi. Tunakushukuru sana. Basi hadi mara nyingine tena, akuagae si mwingine alikuwa akiongoza kipindi ni mimi Hamza Zubeir Rijal, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.